Na taarifa kwamba waziri wa michezo Ababu Namwamba ametishia kufunga kambi za mazoezi za riadha zitakazopatikana zikivunja kanuni za kupambana na utumizi wa dawa za kusisimua misuli. Namwamba alisema kuwa taaluma za baadhi ya wanariadha humo nchini zimeharibiwa na baadhi ya kambi ya mazoezi, makocha na mawakala ambao wapo wanariadha hao dawa hizo bila idhini yao.
Waziri wa michezo Ababu Namwamba ametishia kufunga kambi za mazoezi zitakazopatikana zikivunja kanuni za kupambana na utumizi wa dawa za kusisimua misuli michezoni humu nchini. Namwamba aliahidi kuwa serikali itafaulu katika vita dhidi ya utumizi wa dawa zilizoharamishwa michezoni humu nchini kupitia juhudi za pamoja za mashirika yanayohusika.
This is the first government, this government led by His Excellency William Ruto, is the first government, number one, to identify the anti-doping war as a strategic national interest. And number two, to allocate resources to that war.
Waziri huyo alisema serikali kupitia shirika la kupambana na utumizi wa dawa za kusisimua misuli humu nchini itapambana na kambi za mazoezi za riadha na makocha wao ambao wanawapa wanariadha dawa hizo bila idhini yao. Ababu alisema kuwa anajutia kuwa kuongezeka kwa kesi za utumizi wa dawa hizo miongoni mwa wanariadha wa Kenya kulivutia hisia za kimataifa wakati kinara wa shirikisho la riadha duniani Sebastian Coe alipozuru humu nchini mapema mwaka huu. Ziara hiyo ya Coe humu nchini ilijiri majuma kadhaa baada ya Kenya kukwepa adhabu ya kupigwa marufuku.
We want these resources to be put to good use to end this menace. And so many athletes are finding themselves testing positive for substances whose source they do not know. And when we focus on the athlete, we miss the whole picture. We must go for those agents. We must go for those coaches. We must go into those training camps. And if you are running a camp that has been turned into the classical space for doping, we are coming for you.
Ababu alikuwa akiongea katika uwanja wa michezo wa Eliud Kipchoge.
Kututembelea. Thank you for coming.